Rigathi Gachagua said this: let Ruto ask himself why Kenyans don't want him. He should call himself a small meeting and ask himself where he went wrong. If he is honest with himself, it is because he promised to put money in our pockets. He then took the little we had, and when we tell him, he gets angry and says, we are possessed with demons. Nataka kujaribu kuisema kwa Kiswahili, nataka tuelewane. Ati Rigathi Gachagua anasema hivi, wacha Ruto ajiite ka mkutano na ajiulize kwa nini Wakenya hawamtaki at this particular moment. Mbona kwani nini nilifanyia Wakenya? Because at one moment I was darling with the people. I was the darling of Gen Z. Nilikuwa naenda kuimba kangoma tuna dance na Gen Z because walikuwa wananipenda. Lakini saa hii Wakenya wote wamenichukia. So nafaa nijiite kwa mkutano kamoja tu. Kwa hiyo kwa mkutano nijiulize, kwani tulifanya nini mbaya? Kwani tulikosea wapi? Tulipotelezea wapi mwelekeo? Hata kama taifa. Because the place that we are heading is not the right place. That is Rigathi Gachagua who is telling William Samoei Ruto. Na hakumalizia hapo. Hakumalizia hapo jamani. Alisema, to be honest, you know I am a truthful man. Nataka ujiulize hivi. Ulipromise kuweka pesa kwa mifuko ya vijana. Uka promise hadharani, ukaambia wamama wa bodaboda, mama mboga, nitaweka pesa kwa mifuko yenyu. Nitajaribu kutengeneza hii economy ikuwe nzuri. But look at him right now. Look at him right now. Alafu wakati alichukua power, akaingia pale akawageuka. Akageuka kila mtu. Sasa ati Ruto alichukua sasa kile ambacho tulikuwa nacho kidogo kwa mifuko yetu, akatuchukua juu na miguu, akatuinamisha, alafu akaangalia zile coins zikitoka kwa mifuko yetu, zile pesa kidogo ambazo zilikuwa kwa mifuko yetu zote zikatoka, tukabaki hivyo. Alafu akaanza kutusi vijana kuwa hawana akili na wameingiwa na mashetani, they are possessed with demons. That is what Rigathi Gachagua said on 29th March 2025. I was just quoting him. Sasa hiyo post najua sasa pale kwa comment section kumewaka moto. Nataka tusome comments zingine hapo. Kumbuka that is Gitungati 001 who was speaking. Lazima unote hapo. It's Gitungati 001 who was speaking, who was saying all these things. Remember that. And of course, Rigathi Gachagua is a very good man. He is trustworthy. Hananga mambo mob. Huyu labda sasa mtake kumwekelea mambo. Nicholas pale kwa comment section amesema he became wrong when he sacked you. Otherwise you could be singing praises to him. That is according to Nicholas Kianian. He may be right. Okomu naye amesema rule number 1, never outshine your master. Hey jamani. Hiyo ni 47. Zakuanga 47 ama 48 rules, laws of power. I don't know. Sasa hapa kuna mheshimiwa ameongea hapa. Anaitwa Honorable David Murathe, and this is his account. I know it. Kasongo will be shocked indeed. Jamani. Mnaita nani Kasongo? Hata mimi sijui Kasongo ni nani. Lakini naona kama ni mtu najua. Kasongo anakuanga nani? Jamani, nyinyi mnajua Kasongo? Mwezi kosa kuwa hamjui Kasongo hata nyinyi. David Kinyanjui Amesema he thinks power is everything and he can buy anything he wants, especially Ruto. Oh my God. Siwezi soma comment zote, lakini hiyo ni Gitungati 001 alikuwa naongea. Ladies and gentlemen, tuingie kwa the next post ya Peter Salasya. Peter Salasya, ule jamaa wa Peter Salasya, si tulisema upunguze kanini, Na yeye Peter Salasya ni nani? Alisema mnamchomea sana siku hizi. And this is what he said. It cannot be that when Raila is in government, it becomes a good government. But when he is not in government, it becomes bad. That is double speak. That is Mheshimiwa Peter Salasya. And that guy is doing great job for Mumias. Anajenga mashule. Ukiona mheshimiwa anafanya kazi, alafu he is a millennial. Yes, he Gen Z, he is a millennial. Wale wa mwisho mwisho. Hapo bordering the Gen Z. He is doing great work. Na yeye pia kwa side show yeye anajua kupata relevance. Lazima mshinde mkiongelea Peter Salasya. And that is the one reason yenye ataingia kwa siasa bado atarudishwa kwa hiyo kiti because anafanya kazi. Kama angekuwa naongea huku nje kama Kimani Ichung'wah lakini kazi hafanyi, hapo tena tungekuja tumwambie jamani, you are not doing right. But kama anafanya kazi, he is doing great job. Hata Jalango, he is doing great job. Babu Owino, Ndindi Nyoro, those particular young MPs, they are doing marvelous job. Si msikuwe kama Sudi, because the work of Sudi inakuanga kuzunguka taifa mzima na hakuna kitu anasema ambayo ina make sense. That is Oscar Sudi. You should know that. Or you should know better. Watu wangu, Salasya is leading this particular country to the right direction. Every time he makes a post on Raila and ODM, my mind changes on how I see Raila Amolo Odinga. That is good. That is good. Not to be biased, but it makes a lot of sense. Another truthful guy. Yes, Peter Salasya has been truthful. John Kitoto, there is no good government. What is there is that we have a government which needs all citizens to support in it, making a better country. We can do this by embracing the government's efforts to improve service delivery rather than playing divisive politics and selfishness. John Kitoto, that is awesome. Na by the way, kwani hii comment section ya Peter Salasya, how is it that hapo watu wanabonga sense? Kuna time watu hawaongeangi sense. Kuna time tu wenyewe unaangalia unasema, wow, watu wako na upuzi, but on that, acha turudi sasa kwa Gitungati 001.